Naam, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV na kipindi hewani ni usalama barabarani. Niko na mwalimu Mwakimwagile hapa tukiwa tunazungumzia yale yahusuyo usalama barabarani. Ni jinsi gani unatakiwa kuwa salama kwa chombo chako, hata we mwenyewe pia, jinsi unapokuwa barabarani, vitu gani au ni sheria gani ambazo unatakiwa kuweza kuzifuata. Na siku hii ya leo kuna kitu ambacho tumekuandalia hapa kuweza kufahamisha jinsi gani unaweza ukalitambua gari bovu na gari bovu ni lipi pia, ili tuweze kulifahamu hiyo. Maana kuna wakati mwingine unaweza ukaona gari wengine wanajua gari kishakuwa na namba A ambayo tumezoea kuita basi ndio tunajua ya bwana ile gari ni bovu, lakini kumbe kuna gari nyingine inawezekana namba D lakini bado pia ikawa ni bovu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviangalia katika hilo gari na kuweza kufahamu, je, gari hili mpaka tunalita bovu ni lipi na gari ambalo labda ni bora au si bovu ni lipi. Tutafahamu yote haya na utafahamu kupitia Thinkers TV. Mimi ni Chris Kiondo, nyuma kamera ni Peters 255, niko na mwalimu Mwakimwagile hapa. Gari bovu ni lipi?
Gari mbovu haitambuliwi kwa namba. Gari mbovu haitambuliwi kwa muonekano. Gari mbovu inatambuliwa kwa mujibu wa sheria sura ya 168 ya sheria za nchi ambayo inazungumzia usalama barabarani, imetamka gari bovu ni gari la namna gani. Kupitia sura hiyo katika kifungu chake cha 39 kifungu kidogo cha kwanza imeeleza maeneo ambayo yanaweza kutamka kama gari hili ni bovu ama si bovu. Sasa gari bovu ambalo mtu yani unapokamatwa na kuambiwa hili ni bovu, wanakuwa wameangalia baadhi ya maeneo. Maeneo hayo ni pamoja na chassis ya gari, lakini pia engine. Baada ya engine kuna mfumo wa gia, kuna brake na bodi au sehemu yoyote ya bodi ile, sambamba na tairi ama taa. Kupitia vitu hivi nilivyovitaja ndio unaweza ukaambiwa gari hili ni bovu ama sio bovu. Kwa abiria kujua gari hili ni bovu mpaka awe na taaluma hii. Na ndio maana jeshi letu pendwa la polisi, kikosi cha usalama barabarani, wana watu maalum wanaita vehicle inspectors, wakaguzi wa magari. Hawa ndio wenye hasa kazi hii ya kukagua gari na kubaini maeneo yote yenye default, yenye faults, ili kuweza kuyatibu. Maeneo hayo kama nilivyotaja mwanzo hapo, ambapo ni engine, chassis, gia, mfumo wa gia, breki na sehemu ya bodi, taa na tairi. Hivi ili viwe vibovu, ili itambulike kama gari ni mbovu, lazima iwe labda havijatengenezwa ama havijakarabatiwa.
Turudi kwenye sheria ambayo umezungumza, sheria ya 39, kifungu cha 39 cha sheria ya usalama barabarani.
Kifungu cha 39 cha sheria za barabarani.
Ni vitu gani hasa ambavyo vimeibainisha kuweza kuitambua gari bovu kuhusiana na hii sheria, ukiachana na ile kwamba ya kiufundi au ya kuwa na elimu hii kuhusiana na swala zima la gari bovu, sheria inasemaje?
Yaani sheria baada ya kuvitaja vitu hivyo kama sehemu ya gari ama vifaa vya gari, ikasema kwamba vifaa hivi ikiwa havifanyi kazi na havijatengenezwa ama havijakarabatiwa, basi gari hiyo, mwenye gari hiyo atashtakiwa kwamba gari yake ni mbovu kwa mujibu wa sheria hii, kwa mujibu wa kifungu hiki, na atapigwa faini na kutakiwa akakarabati gari yake ili aweze kuruhusiwa kuingia barabarani tena.
Na sheria hiyo ilishawahi kufanyiwa mabadiliko au hivyo ilivyokuwa ndio hivi hivi ilivyo mpaka leo hii?
Sheria hii ni ya mwaka 1973, lakini ilifanywa marekebisho makubwa mwaka 2002. Kwa hiyo ni ina muda mfupi kwa kufanya marekebisho. Si ya zamani sana, kama sheria yenyewe ni ya zamani, lakini mabadiliko yake si ya muda mrefu sana. Naam. Na ndio wametaja vitu hivi, lakini wakati wanataja vitu hivi hawajasema kwamba lazima viwe vipya. Kwa mfano imesemwa taa. Taa inatakiwa iwe inawaka pale inapotakiwa kuwaka. Kwa mfano taa ya indicator, dereva anapotaka kukata upande wa kushoto, akiwasha indicator ikiwaka na ikawa kioo chake ni kizima, basi taa hiyo ni nzima, sio lazima iwe mpya.
Kwenye gari huwa kuna vifaa vingi tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikatoa kiashirio kwamba chombo unachotumia sio bora au ni kibovu. Sasa vyombo hivi labda tuweze kuvifahamu zaidi, labda vinatakiwa viweje au kuweza kutambua au ukarabati wake na unatakiwaje? Maana wakati mwingine unaweza kuona gari labda namba A lakini inaweza ikawa ukikuta haikusimamishwa labda na maafisa wa usalama barabarani wale, lakini gari ambayo ni D au inaonekana ni mpya inaweza ikawa inasimamishwa. Labda hii ipoje?
Sasa kwa mujibu wa sheria hii kifungu cha 39 kifungu cha kwanza B kinazungumza kwamba vitu hivi tulivyovitaja viwe katika hali ya kuweza kutumika kwa usalama mchana ama usiku. Kwa mfano tunapozungumza chassis, maana yake ni kwamba chassis kama labda ina crack, inaufa, hii gari haifai kutumika. Kwa sababu unapotia mzigo mkubwa kwenye gari ile, mzigo wa saizi yake, ile chassis itakatika na italeta ajali. Kwa hiyo haifai kutumika kwa muda huo.
Lakini taa kama haziwaki, gari hii maana yake haitaweza kutumika, kwamba huko unatembea mchana ndio au mwanga wa kutosha, lakini unataka kukata kona, indicator utawashaje kama taa haziwaki? Lakini mfumo wa breki kwenye gari, brake pedal inaonekana, lakini labda brake fluid imevuja, unafunga breki, gari haisimami. Maana yake gari haifai kutumika mchana wala usiku. Kwa hiyo inapokuwa gari haifai kutumika, hii gari inakuwa ni bovu kwa mujibu wa haya maelekezo ambayo yametoka hapa awali. Naam.
Kuna gari nyingine kwa macho tunaweza ukaziona, lakini ukawa unajiuliza hii imeruhusiwa vipi kuingia barabarani?
Sasa kama ulivyosema kwa macho, maana yake ni kwamba vehicle inspector ameikagua na amejiridhisha kwamba gari ile ni nzee, imezeeka, lakini vifaa vyote vinafanya kazi sawa sawa. Unaweza gari mpya imetoka bandarini leo, lakini ikakamatwa gari mbovu. Ukashangaa gari yangu mpya, kumbe yawezekana waya za taa zimeliwa, taa ziwaki. Gari hiyo ni mbovu, ni mpya lakini ni mbovu. Yawezekana imekuja na matairi ambao matairi yamepita muda. Hiyo gari ni mbovu, sababu tairi kama tushakuzungumza katika kipindi kilichopita ni kwamba ina muda wake wa kutumika. Baada ya kuwa imetengenezwa labda leo tarehe, labda tuseme ni mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 mfano. Tairi hii itatumika kwa mujibu wa nchi labda miaka 8. Baada ya miaka 8 ikiwa mpya vile vile haijatumika, ukiifunga tairi hiyo ni mbovu, hairuhusiwi kutumika. Imetoka dukani kwenye nylon imefunguliwa, lakini hairuhusiwi kuifunga. Kwa sababu nini? Muda wake wa kuishi umepita. Sasa ndio namna hiyo kwamba gari inaweza kawa ni mpya, imekuja na matairi ambayo muda wake umeisha. Kwa hiyo gari itakamatwa. Na
Sasa kwa naweza nikasema kwamba huo ni mkanganyiko ambao ulikuwepo, kwamba mtu mwingine anaweza akaona mbona gari namba D kabisa hii, lakini imesimamishwa afu chombo namba A kimeruhusiwa kupita.
Chombo ya fundi.
Chombo ya fundi.
Chombo ya fundi imepita, gari namba mpya kabisa ya juzi imekamatwa.
Namba mpya kabisa D imetoka bandarini kabisa na bado na makaratasi yake na nukia upya, lakini imesimamishwa na imeweza kuwekwa kituoni. Labda ni kitu gani kingine ambacho tunatakiwa kuweza kufahamu katika swala zima la hii sheria ya usalama barabarani kuweza kutambua ubovu wa gari ni ipi?
Kifungu cha sheria hicho cha 39 kifungu kidogo cha pili kimezungumzia vifaa vyote vya gari vinaweza kuwa vipya, lakini havijafikia viwango kwa mujibu wa taifa letu. Wanatoa viwango hivi ni TBS, shirika la Tanzania Bureau of Standard. Wao ndo wanasema standard ya tairi iweje, standard ya kitu gani kiweje, hadi wao hadi mafuta gani yatumike wanapanga wao. Kwa hiyo kama gari itakuwa haijafikia viwango hivyo, ni mpya, haitastahili kutumia gari hii, itakuwa ni gari mbovu na itakamatwa.
Kuhusiana na swala hili tukiwa tunaendelea kwenye vifaa hivi, ni kipimo gani hasa ambacho kinatambulisha kwamba hili gari ni bovu?
Sasa kipengele B pale juu nilichozungumza, nilichotaja vitu hivi vikiwa havijakarabatiwa ama havijatengenezwa, ndio testi pekee. Una gari umekuja, taa, vioo vya taa ni vipya, lakini taa haziwaki, maana yake haijakarabatiwa. Hicho ndio kipimo. Kakarabati taa ziwake. Una tairi imeisha, yani ile kasha yake imeisha, imepungua mpaka kupita kiwango kilichopangwa. Kipimo ni hicho, kwamba atachukua kipimo cha tairi ataweka. Kawaida unatumia kipimo cha kienyeji, unachukua coin upande wa kichwa unadumbukiza kwenye kashata, kichwa kikigusa kashata, hizo kashata ziko deep, inafaa kutembelea. Kichwa kikiwa kinaelea kinaonekana kigusa kashata, basi hiyo tairi imeisha. Hicho ni kipimo cha tradition, lakini kipimo chake maalum kipo kwa ajili ya kupima tairi. Kwa hiyo kama inatokea ng'ombe kashata zimeisha, kabishana naye akatoa kipimo akapima, akamwambia kashata zimeisha hizi, hii tairi haifai kutumika. Ni sahihi kwamba haifai kutumika. Kwa hiyo kila kipengele kilichotajwa katika kifungu cha kwanza nani sasa 1B kina kipimo chake. Mfumo wa engine, akija veko akipiga moto gari akanyaga mafuta vizuri, atasikia engine hii inaungurumaje, inavuta mafuta vizuri, haivuti mafuta, yeye ndo anafahamu. Ukija kwenye mfumo wa matairi nimekuambia namna gani. Taa zipo pale mpya lakini haziwaki. Au tairi uliokuja nayo standard yake haijafikia Tanzania. Kuna kipimo cha Tanzania. Hiyo gari itakuwa ni mbovu. Kwa hiyo kila kitu kina kipimo ambacho kita disqualify hiyo gari itumike ama isitumike kufuatana na taratibu za nchi.
Sasa kwa kumbe kuna haja pia ya kama mtumiaji wa chombo kuweza kukitambua chombo chako kipo katika hali gani.
Hiki kifungu cha 39 kifungu kidogo cha 5 inazungumza masuala hayo niliyosema. Kwanza, kutoruhusiwa kuingia barabarani, lakini pili, faini. Kwa mfano tairi ni mbovu, utaambiwa tu badilisha tairi hii, usitumie tairi namna hii. Lakini pia utakutana na faini. Kwa hiyo ni maamuzi, si utashi wa mtu, ni maamuzi kwa mujibu wa sheria hii.
Labda ni kitu gani kingine ambacho tukiwa tunamalizia malizia tuweze kukiangalia, au unaweza kumwambia yule mtumiaji wa chombo kwamba aweze kukagua chombo chake kwamba ahakikishe kipo katika usalama ambao unatakikana Pamoja na kuweza kuingia barabarani, kuepukana sasa na masuala ya kupigwa faini, kutokuruhusiwa chombo chako kuingia barabarani.
Maneno yangu kwa mtumiaji wa barabara ni machache tu, kwamba wewe ndio mmiliki wa chombo. Sheria ziko wazi. Haufahamu sheria, nenda polisi, kikosi cha usalama barabarani, kaulize taratibu, watakuelekeza. Nenda mashirika ya bima, watakuelekeza. Nenda kama ni gari ya abiria kwa LATRA, msimamizi wa usafirishaji atakuelekeza. Sasa kutokarabati gari yako ni wewe kutotaka kufanya kazi barabarani, lakini pia unakuwa unahatarisha maisha ya watumiaji wengine, sababu barabarani hauko peke yako. Barabara sio kisiwa kwamba mtu yuko mmoja peke yake, kuna watumiaji wengine. Inaweza kawa ni pona kwako na umebania pesa wewe ukatudhuru sisi wengine watumiaji. Sasa hayo ndio madhara ambayo tutamani tuone yanatokea barabarani. Usitudhuru sisi au usijidhuru mwenyewe. Weka chombo chako pembeni, karabati, epuka kushikwa na sheria.
Bana, kama ambavyo umesikia kutoka kwa mwalimu Mwakimwagile, amezungumza kwamba ili uweze kuingiza chombo chako barabarani na uepukane na mkono wa sheria kwa sababu ya yale makosa ambayo umekuwa ukiyafanya au ukiyachukulia poa poa kwamba si makosa madogo tu, kwani nikitembea na gari breki haipo au nikitembea na gari ipo hivi itakuwaje? Lakini kunachotakiwa ni kuweza kukagua gari yako mara kwa mara, kuweza kujua shida gani ipo, tatizo gani lipo, kuweza kuifanyia ukarabati na kuweza kuingia barabarani ikiwa iko salama, pamoja na pia kutokuhatarisha usalama wa wale wasafiri ambao wanatumia chombo chako. Mwalimu, tukiwa tunamalizia, neno lako la mwisho ni lipi?
Mimi ujumbe kwa watazamaji wetu ni kwamba usalama barabarani ni jukumu letu sote, kila mmoja aplay part yake, tutakuwa salama barabarani. Naam.
Bwana, kila mmoja, swala zima la usalama ni jukumu la kila mmoja. Kwa cha muhimu ni kukaa katika nafasi yako kujua mimi natakiwa nifanyeje. Kwa kila mtu ana nafasi yake. Mpaka kufikia hapo tuna la ziada. Tutakutana tena katika vipindi vingine vya usalama barabarani kuendelea kukuhabarisha mambo mbalimbali kuhusiana na barabara au na usalama wake pia, na kujua jinsi gani unatakiwa kuweza kuitumia barabara salama.